Bare, Kitani wanauliza Amini imekuwaje na Linah? Anyways, leo tumekutana na Amini huyu hapa exclusive kupitia Rick Media. Ni aje bro?
Eh bana, poa, inakuwaje kama kawa?
Kama kawa. Naona umependeza kinoma noma.
Eh bana, namshukuru Mwenyezi Mungu, si unajua lazima tung'ae. Mama yako huyo.
Anyways, wengi sana wanapenda umbea lakini ningependa tuanzie huko. So far, sasa hivi umeachia kazi yako mpya, game ikoje?
Nimeachia wimbo mpya, namshukuru Mwenyezi Mungu. Wimbo unafanya maajabu kwa sababu nimetoa audio bila video, lakini wimbo unatembea. Game ni rahisi. Ni rahisi kwa mtu ambaye mwenye kipaji na mwenye uelewa wa muziki. Mimi ni mwanamuziki, nikizungumzia mwanamuziki naweza kuimba live band, naweza kupiga chombo nikakaa na kuimba Amini kama Amini. Kwa duniani naweza kumwelekeza mwanabendi yoyote duniani nikamwambia nyimbo yangu ipo katika kodi gani. Ndio maana nasema game ni rahisi. Ndio maana unaona anatoa nyimbo zinafanya vizuri, japokuwa nipo kimya, nilikuwa kimya muda mrefu. Yeah, iko hivyo.
Amini, wewe ni zao la THT. I think pale THT kuna vijana wengine ambao wanajua wana uwezo zaidi, lakini nyie Ruge Mutahaba aliwashika mkono mpaka sasa hivi mmesogea hapo. Ruge Mutahaba sasa hivi hayupo. Vipi kuhusu hao vijana ambao bado wamebaki pale THT sasa hivi?
Vijana harakati bado zinaendelea, kama mnavyomsikia Jay Melody, kama mnavyomsikia Benson, kama mnavyomsikia Jori, na kuna wengine wanakuja kwa nafasi kwa sababu wapo wengi. Uzuri bosi wetu Ruge alitengeneza mazingira mazuri, aliwafundisha watu kazi, alitengeneza misingi na misingi ndio ambayo tunaitumia sasa hivi. Kwa hiyo hata mimi pia Amini kuna baadhi ya wasanii ambao nitakuja kuwasaidia ikifika zamu yao ya kutoka. Yeah.
Sasa hivi wasanii wa kibongo wengi sana tunaona wanapiga collab za kimataifa and stuff. Amini, imekaje kwa upande wako sasa hivi? Tutegemee collab kutoka nje na msanii maybe hata Marekani huko?
Amini sio mwongeaji sana, Amini ni mfanyakazi. Tutegemee kazi nzuri. Kazi zinakuja, wasanii wa ndani na wasanii wa nje. Wakati utafika kila kitu kitakuwa wazi.
Wewe na Linah mlikuwa ni wapenzi, lakini baadaye kama unavyojua tena mapenzi mkaja mkatengana. Sasa hivi mmefanya kazi pamoja. Mbali na kufanya kazi tu, haujafikiria pengine labda mrudi tena katika mahusiano,
Kwanza nashukuru Linah ananisikiliza sana. Nikimpigia simu kwa ushauri, kwa kila kitu ananisikiliza. Kwa hiyo vyote hivyo navifikiria. Ulivyouliza kwamba kurudi, kurudiana naye, kuwa naye, vyote naviwaza. Inshallah tumwachie Mwenyezi Mungu.
au pengine treni ndio lishafika stesheni tayari?
Treni linaweza kaa limefika lakini bado halijafika vizuri. Yeah.
Tutegemee kitu gani sasa hivi kutoka kwa Amini baada ya hii kazi yake mpya ambayo amechia?
Cha kwanza nachoahidi mashabiki zangu, video inakuja ya Nimenasa soon. Na pia album inakuja ya Amini na Linah. Ila mwezi wa Ramadhani kuna kitu nitakifanya mimi na Pacha kama Gemini. Kuna chuma tutakitoa kwa ajili ya mwezi ule. Naamini kitafanya vizuri na watu watafurahia sana.
Umezungumzia habari za album. Watu wengi au wasanii wengi sasa hivi wamekuwa wakilalamika kwamba album hazilipi. Imekuwaje kwa upande wako mpaka umefikiria mwachie album pamoja na Linah?
Kwanza kimataifa, msanii yote lazima uwe na album. Duniani utaulizwa vipi una album ngapi? Oh, mimi nina single. Wanakuona huyu sio mwanamuziki. Album muhimu. Hata kama haziuziki, lakini kuna namna kutengeneza mazingira kuweza album kuuzika. Social networks nyingi sasa hivi unaweza ukauza online, umeelewa, ukauza katika sehemu tofauti. Hata flash pia unaweza ukauza ikawa ni sehemu ya album, ukatengeneza album yako ukaweka kwenye flash, lakini unauza katika style gani? Umeelewa sijui. Na mziki mzuri, tengeneza mziki mzuri utauza tu album. Yeah.
Katika hiyo hapo album, hem tudokeze kidogo, kuna msanii gani ambaye umemweka ndani yake tofauti na Linah?
Tupo kwenye harakati ya kurekodi, tumerekodi nyimbo zetu sisi wenyewe kwanza. Koza future zinakuja, nitakaa na mama la mama, tutashauriana nyimbo hii akae nane.
Bana, asante sana.
Asante pia.